Je, unaijua Biblia ya Shetani? Kitabu kikubwa zaidi chenye maajabu mengi ambacho kinafahamika kwa jina la Codex Gigas ama kwa jina maarufu Biblia ya Shetani. Hiki ni kitabu kikubwa zaidi chenye ukubwa wa futi 3 na uzito wa kilogramu 75, kikihitaji watu wawili kukibeba ili kukihamisha, kukitoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kiliandikwa mwanzoni mwa karne ya 12 katika ufalme wa Bohemia au Ucheki ya sasa. Ni moja ya vitabu vya ajabu kuwahi kuwepo kwenye uso wa dunia. Codex Gigas, neno linalomaanisha kitabu kikubwa. Inasemekana kiliandikwa na mmoja wa monks wa monasti ya Benedictine ya Padlozins iliyokuwepo huko Bohemia karne ya 12. Kitabu hiki chenye kurasa 620 kinasemekana kilipata jina la Biblia ya Shetani kutokana na picha kubwa ya shetani iliyokuwepo kurasa wa 577. Codex Gigas inasemekana kiliandikwa na mmonaki ambaye aliitwa kwa jina la Herman the Recluse, ambaye aliasi kiapo chake cha umonaki, hivyo kuhukumiwa adhabu ya kifo kwa kujengewa ukuta. Adhabu ya kifo ya kujengewa ukuta ama walled in ilikuwa ni adhabu ambayo alihukumiwa anajengewa ukuta kumzunguka na kufungwa ndani ya chumba na kujengewa ukuta mlangoni na madirishani. Mara nyingi nafasi iliyobaki ilikuwa inamtosha kukaa au kusimama tu. Mtu aliyehukumiwa adhabu hii hufa kwa njaa pamoja na kiu kali. Inasemekana Herman alipohukumiwa adhabu hii aliomba apewe nafasi ya kutubu kwa kuandika kitabu kilichokuwa kimebeba maarifa yote duniani, na aliomba andike kitabu hicho ndani ya saa 24. Na alipokubaliwa, inasemekana aliamua kumuomba shetani kumsaidia kuandika kitabu hiko kwa malipo ya kumpa roho yake, na kweli ndani ya saa 24 kikazaliwa kitabu kikubwa zaidi duniani. Content ya Biblia ya Shetani ni pamoja na Biblia nzima ya Agano la Kale na Jipya, vitabu vya historia ya Wayahudi, nyaraka za mafunzo juu ya dawa pamoja na uchawi, kalenda ya uchawi pamoja na nyaraka zingine. Kitabu hiki kina michoro mbalimbali, lakini mchoro maarufu ni picha ya shetani kwenye ukurasa wa 577 wa kitabu hiki. Mchoro huu unaonekana ulichorwa na Herman kama shukrani kwa shetani kwa kumuokoa na kifo. Kitabu hiki kilikuwa na kurasa zilizotengenezwa kwa ngozi ya wanyama zaidi ya 160, huku kikiwa na nadharia kuwa ngozi ya binadamu ilitumika pia katika kuunda baadhi ya nyaraka pamoja na kava la kitabu hiki. Matumizi ya ngozi ni moja ya sababu ya kitabu hiki kimedumu toka karne ya 13 mpaka hii leo. Ingawaje wanasayansi wanakadiria kuwa ingechukua miaka 30 kukamilisha kuandika kitabu hiki, lakini mwandiko uliotumika unaonekana kutobadilika, hivyo kuthibitisha ile nadharia kwamba kiliandikwa kwa usiku mmoja. Hii ni kwa sababu kama mtu atataka kuandika kitabu kwa muda wa miaka 30, basi mwandiko wake utakuwa unabadilika kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini hii ipo tofauti katika kitabu cha Codex Gigas, kwani kitabu hiki hakionyeshi makosa yoyote ya kiuandishi, kitu ambacho sio kawaida kwa vitabu vilivyoandikwa kwa mkono. Hii inathibitisha kuwa kiliandikwa kwa usaidizi wa nguvu zisizo za kawaida. Na moja ya hadithi nzuri zinazoelezea hatari ya kitabu hiki ni pamoja na ile ya mmoja wa walinzi wa museum ya Sweden huko ambako kitabu hiki kipo. Inasemekana mlinzi huyu alisinzia usiku akiwa lindoni. Aliposhtuka akakuta kitabu kikiwa kinazunguka hewani chenyewe bila kuzungushwa na mtu. Mlinzi alichanganyikiwa na hakuwahi kupona mpaka anafariki. Hadithi nyingine ni mpita njia aliangukiwa kitabu hiki baada ya moto kutokea katika jengo ambalo kitabu kilikuwepo. Walinzi waliamua kukirusha kitabu hiki nje kupitia dirisha na kukiokoa kisiharibiwe na moto. Kwa bahati mbaya kikatua juu ya kichwa cha mpita njia na kumjeruhi kisha kufa baadaye. Mbali na hadithi, lakini kuna story nyingine kadhaa za watu kufa na kupata uchizi sababu ya kitabu hiki. Codex Gigas ni ushahidi kuwa kuna nguvu zaidi ya zile nguvu za kibinadamu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Goodwise.